Kwenye laini ya simu tuko na Luluwhite, malkia mwenyewe mwenye mji wake hapa Dar es Salaam. Mambo vipi Lulu?
Mambo poa, mambo yako lele lele, mambo yamechangamka hatari kama mnavyonijua.
Kwanza hongera kwa kupata nusura ya nusu ya dini.
Asante, asante sana, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Umewashangaza wengi sana baada ya kuposti picha zako za nikaa hivi karibuni, Luluwhite.
Lazima washangae na bado nitawashangaza kwa mengi tu bado, yani bado.
Ukipitia kwenye komenti ya posti yako pale, maswali yamekuwa mengi sana. Imekuwaje Luluwhite muda mrefu alikuwa hajaolewa? Basi watu wameniagiza tuweze kupata majibu kutoka kwako.
Muda mrefu nilikuwa sijaolewa, lakini namshukuru Mungu sasa hivi nimeolewa, ni mke halali kabisa wa Hussein Shaba. Championi kabisa mwenyewe. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unayejaji na kucomment, mimi sishtushi na wala sijali comment za mtu. Ninachoangalia sasa hivi mume wangu anafunga, nimpikie iftari, mume wangu muda wa daku ale daku, nimwekee maji ya kuoga, nimuungie maji yake. Niache kumwangalia mume wangu na kumwangalia kipenzi changu, nije kukuangalia wewe na komenti zako. Komenti zako hata ndio hauna. Mambi vipi? Ongea na wananchi wako bwana. Mimi hawaniwezi, waniache. Yaani waniache hiyo.
Mimi ni mjumbe tu, wala usinichukulie hivyo. Nafikisha kile ambacho nimekiona kutoka kwa wanazengwe huko kwenye mtandao wa Instagram.
Hasa wanasema mimi nasikiliza. Mambi, ukisema sasa hivi muangalie mtu anafanya kitu gani, wallahi utapoteza muda wako. Unatakiwa ujiangalie wewe unafanya kitu gani. Mimi sitaki kuigiza maisha na siwezi kuigiza maisha hata siku moja. Mimi naishi maisha yangu mwenyewe ya uhalisia. Umenielewa? Na ndio maana nimesema hii ndoa ningesema iwe siri ingekuwa siri na hakuna mtu ambaye angetaka kujua. Lakini nimesema niiweke hadharani ili watu wajue na wajifunze, kwa sababu kuna watu mpaka dakika hii wana miaka karibu 20 wamekata tamaa ya kupata ndoa. Wajue kabisa kama ndoa ipo na watapata ndoa, wasikate tamaa. Kama mimi nimekaa miaka 15, wewe nani ukate tamaa? Umepata mwanaume mwezi mmoja unataka kuoe, eti anakuchezea, anakuchezea.
Kwa hiyo shughuli rasmi ni itakuwaje? Maana unafahamika kwa kwenda kwenye shughuli za wenzako na kutunza. Wewe ya kwako itakuwa lini baada ya Ramadhani?
Tunasubiri kwanza Ramadhani ishe. Ramadhani ikishaisha, jamani, nitawatangazia shughuli yangu rasmi, nitawapa mwaliko watu wangu wa nguvu wote. Najua nina watu na nina watu wanaonipenda. Ukiona mtu ananiponda, huyo mtu mimi hanipendi. Kwa hiyo jambo linakuja kubwa tena zito, jambo la kuzizimisha mji vivi. Unanijua sina shughuli ndogo.
Kwa kweli na sisi Mashamsham tunasubiri mwaliko wako, tuko tayari kuweza kuvaa suti ama misuli.
Jiandaeni pambe tu, mwaliko utawafikia winja winja. Yaani utakuja mwaliko hapo na matarumbeta kama yote. Nawaletea kadi mje mlione jambo la Mrs. Hussein Shaba originali. Jamani, mimi napenda kuwashauri watu wengi waache kelele kelele, kureke kureke nyingi, haiwezi kubadilisha. Tayari ndo nishaolewa tayari, mume ni naye na ninatamba naye, atoki mtu aingii mtu. Namba zote nne nasemaje, ni za kwangu mimi, yaani za kwangu mimi, yaani hiyo hata iweje haiwezi kubadilika. Wewe ulikuwa unataka niache? Yaani wewe unasema mimi sasa hivi ndo nimeolewa, nipo kwenye ndoa, unaongea hivyo. Nimekaa miaka 15 sina ndoa. Badala umshukuru Mungu mimi nimepata ndoa stara, nisiendelee kuzini. Ndo kwanza unasema ameolewa sasa hivi. Ulikuwa unataka nisiolewe? Sasa mimi ndo nawaambia nimeolewa na ndoa ninayo. Huwezi pasuka, komenti zako hazinishtui.
Kuna wengine wanasema eti ya uji.
Hasa sio ya uji, hata kama ikiwa ya chai, ndoa ni ndoa. Yaani ndoa ni ndoa. Iwe ya uji, iwe sio ya uji, yeye itafute hiyo ya uji aipate uone, aone. Hiyo ya uji anayoisema yeye aende akaitafute tuone kama atakuja kuipata hata siku moja. Mimi siwezi kushindana na mtu anayedanki danki na wanaume za watu. Kama sasa hivi mfungo umeingia, mume wa mtu yuko na mke wake, yeye yuko kwa mama yake mzazi. Nitashindana naye mimi, niko na mume wangu nalala naye naamka naye. Hebu Mambi niache mimi nikampikia mume wangu daku, usimchanganye bwana mimi.
Kabla hujaenda kumpikia daku, tuweze kujua tumepokea mahari ya kiasi gani pale, milioni 10, 20 ama 50?
Mahari ni siri yangu mimi, hata nikikutajia wewe mahari hauwezi, yani haikusaidii chochote. Mahari yangu mimi ni siri yangu mimi, hata kama nimeolewa na mashafu, hata kama nimeolewa kwa shilingi 10,000, hata kama nimeolewa kwa kuku wawili, sio mahari yangu mimi, hiyo siri yangu mimi, makubaliano yangu mimi na mume wangu.
Hatukuombi.
Wewe unataka kujua mahari yangu mimi, unataka nini? Unataka ukanunue kiwanja au?
Watu wanasema.
Mambi hujajenga mpaka leo na wewe unataka mkaja eh? Ala! Niache.